Familia ama kuvunjika.
Today, Goliath we are talking about could be even the family traditions.
Leo Goliathi ambao tunaongeleza kuwa hata tamaduni za familia.
Even tonight, Goliath we are talking about could be even the curses in our families.
Pengine Goliathi wa leo ni laana kwa familia zetu.
But if you try to imagine or stand against these curses,
Lakini tukijaribu kusimama katika hizi laana,
you find that the forces coming are not from external, but are just from internal.
unapata hizi vita ambao vinakuja sio za mbali, za mbali, ni za ndani.
So we see here that Goliath was just a neighboring country with the children of Israel
Tunaona ya kwamba Goliathi alikuwa tu ni jirani kwa wana wa Israeli kwa sababu alikuwa Mfilisti,
because he was a Philistine. And as they continued staying together,
na wakati waliendelea kukaa pamoja,
they took captive of the children of Israel.
wakaweza kuteka nyara watoto wa Israeli.
The same story we can marry it with in the book of Judges chapter 4.
Hadithi hiyo pia tunaweza kukutana na katika kitabu cha Hukumu 4.
If you read about the children of Israel when they are being oppressed for 20 years with the king of Jabin,
Ukisoma hiyo hadithi ambao watoto wa Israeli walikuwa wanafinyiliwa na mfalme Jabini,
you find that the king of Jabin called Sisera oppressed these people for many years.
unapata kwamba mfalme ambao ni Jabini ambaye anaitwa Sisera aliweza kuwafinyilia kwa miaka mingi, na hakukuwa mkombozi ambaye anakomboa hawa wana wa Israeli.
And there was no deliverer to come and deliver these children of Israel. But there came a woman by her boldness. Then she went and killed this king that ruled over them for many years.
Na kukachipuka mwanamke na ujasiri wake akaenda akaua huyu mpinyaji kwa miaka mingi.
So the only thing that you have to do as you confront these situations,
Kwa hivyo kitu ambao unafaa kufanya wakati unapigana na hizi mambo, wacha tutoe hii uoga
let us just avoid this fear and gather this courage.
na tuweze kusanya ujasiri,
Because if you are courageous, you can be able to confront the situations.
kwa sababu ukiwa na ujasiri unaweza kutawala mambo.
When the enemy comes like the flood,
Wakati adui anakuja kama mafuriko,
when it comes from west, from east, from east, north and south.
akitoka mashariki, magharibi, kusini, na
Now, the Bible says that the Lord will raise a standard, will send His Holy Spirit to raise a standard against it.
Biblia inasema ya kwamba Mungu ataweza kuinua kiwango.
So we are seeing tonight that David embraced the Spirit of the Lord, the Spirit of courage, to go and confront this giant.
Tunaona ya kwamba Daudi aliweza kuwa na roho ya ujasiri, roho ya Mungu kuweza kupingana na huyu jitu.
What is it that you are battling with tonight that you have not realized how to tackle it?
Ni nini unapigana nalo na hujaweza kufahamu jinsi ya kuipiga?
You must change the tact.
Lazima ubadilishe mwendo.
That's why we were told that what we've remained with today is just to tear or to remove our tears,
Tuliambiwa kila ambacho tumebaki nacho siku hii ya leo ni kutoa tu machozi
so that we can win all these battles.
ili tushinde hizi vita,
Because discouragement was coming from within.
kwa sababu kushushwa moyo inaweza toka ndani yetu.
So you'll find that discouragement even comes from your workplace.
Unapata unashushwa moyo kutoka kazini, na nimekuja nikutie moyo
But I've come to tell you tonight, if you involve that the name of the Lord,
wakati utahusisha jina la Yesu, jinsi Daudi alifanya, utaweza kushinda.
the way David did it, you will be a conqueror. It doesn't come easily,
Haikuji tu kirahisi,
but you have to give yourself fully to the work of God.
lakini lazima ujitolee yote kwa neno la Mungu.
You have to surrender yourself to God.
Lazima ujiachilie kwa Mungu.
That is the only way God can be able to eliminate for you any giant stands before you.
Hiyo tu ndio njia pekee ambayo Mungu anaweza akatoa jitu ambayo limesimama mbele yako.
Anything that could be standing before you can be easily removed by the Lord if you only trust in Him.
Chochote ambacho kimesimama mbele yako kinaweza kutolewa wakati utaamini tu Mungu.
That's why you see when God was now giving Joshua the mantle from Moses, he was telling Joshua, be of good courage, be strong and of good courage.
Ndiposa unapata wakati Musa alikuwa anaweza kupatia uongozi Joshua, alimwambia ya kwamba kuwa mjasiri.
This kingdom is not for the weak people.
Hii ufalme sio watu wadhaifu.
That's why we see David that being a young person, he gathered that courage of being strong.
Ndiposa tunaona Daudi akiwa kijana aliweza Kusanya hiyo ujasiri ya kuwa mwenye nguvu,
And he confronted this giant and defeated him.
Na akaweza kukabiliana na huyu jitu na akamshinda.
So tonight I want to tell you something.
Ndiposa usiku nataka nikwambie kitu,
Regardless the challenges you're going through in the plans you are having, even in this church,
ya kwamba haijalishi hata changamoto ambayo unapitia kulingana na hii kanisa,
if you involve the name of the Lord diligently,
wakati utahusisha jina la Yesu kwa nguvu,
you will become an overcomer.
Utakuwa mshindi.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
How many people believe that can happen?
Wangapi wanaamini hiyo itaweza fanyika?
If you apply the way David applied,
Ukiweza kufanya jinsi Daudi alifanya,
that is the only thing can help us.
Hiyo tu ndo kitu ambao linaweza likatusaidia.
I want to give you a short story, an illustration just from this physical.